Nini dufu ni idea ya Daku, si ndio?
Ah.
Ndio.
Nee. Ndivyo tulivyorejea dakika ya 39 tangu imetimia 12 ikiwa naelekea dakika ya 40. Time ya leo kali hii hapa ndo muda wake, na leo tunaye mama Flora Mtegoa au Mama Kanumba kama tulivyoahidi kwamba tutakuwa naye hapa kwenye leo kali.
Yes.
Ameweza kufika, amependeza sana.
Sana
Yaani
Sana, yani bado kijana,
sana sana sana.
unajua wakati napanda naye ngazi kwanza, kabla hatujampa nafasi ya kuzungumza, vile alivyokuwa amependeza, tulipofika kwenye kioo nilimtegea akakunja, kaona kidogo nikabaki nikajiangalia hivi mimi na yeye nani mzee?
kijana kabisa yani. Eh, ndio. Umeona eh? Yani mimi mwenyewe nimemwambia hapo mama, mimi na wewe mimi mzee, bado kijana.
Wakati anakuja mama tulikuwa tunatumia mtandao wa Airtel kuweza kuzungumza naye.
Kuwasiliana naye.
Unajua bana, mtandao wa Airtel unakupa nguvu ya kuzungumza na mtu kwa wakati wowote, na uzuri wake kwamba gharama nafuu ambayo inakufanya utumie mtandao wa Airtel. Kupiga simu kwa dakika moja, kwa sekunde moja ni shilingi moja ukitua na mtandao wa Airtel. Sasa nakushauri mwenzangu, kama uko kwenye mitandao ambayo ina gharama kubwa, kwa nini utabike huko? Sogea Airtel, ndo mpango mzima, au vipi eh?
Kabisa.
Eh.
Airtel the smartphone network.
Network
Mama Kanumba, karibu sana 255 Global Radio.
Asante, nashukuru sana.
Ndio. Na tukitaka kusalimiana kihaya ni Marai Lota.
Hapana, saa hizi ni maspota.
Wabona Maspota
Maspota.
Maspota.
wabonake.
Tindabo na kambi.
Hii maspota, ukisema maspota unakuwa unamaanisha nini?
Mchana mwema.
Ah, okay.
Kwa hiyo tunakuwa tunasalimiana hivyo. Tumekumisi sana kipindi kirefu umekuwa.
Sana sana.
Ila kwanza ungetuambia unawezaje kusurvive katika maisha ya kila siku?
Kwanza, yani mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Naweza kusurvive kwa vile sichagui kazi. Ikipita nyanya, nimepata nyanya nzuri, nauza.
Ndio.
Ikipita mchicha, nauza.
Ndio.
Yani kwa vile bado nina nguvu, sitaki ile kukaa kutegemea oh fulani naomba hiki a a.
Ndio.
Kwa hiyo nyanya nauza, imetokea movie Mama Kanumba unaweza ukacheza sini fulani, nacheza hivyo.
Maka sasa umecheza movie ngapi zile ambazo umeshiriki?
Nashukuru nafanya vizuri.
Okay.
Sawa, tukiwa tunaendelea, mara nyingi kunakuwa kuna yale malalamiko. Mtu anaweza akawa anasema kwamba Mama Kanumba, wasanii huwa wanalalamika. Bwana Mama Kanumba, hapo mwanzo umesema wewe uchagui kazi. Lakini huwa tunasikia baadhi ya wasanii, sisi tunamkopa Mama Kanumba, bwana Mama Kanumba, na ukikutana naye tu kakupiga kizinga.
Mm.
Ukikutana naye kakupiga kizinga. Na ukweli?
Yaani huo ni uongo. Mimi nasemaga labda watu wengine wanatafuta kiki. Sijawahi kuomba msaada kwa mtu yeyote. Mwaka wa 7 tangu mwanangu ametangulia mbele za haki, hakuna msanii hata mmoja ambaye ameweza kunisaidia au ambaye nimeweza kumuomba kitu nini na nini. After all kwanza huwa sionani nao.
Ndio.
Labda tuwe kwenye misiba au sijui hivyo, lakini mimi huwa sionani nao mara kwa mara.
Ukaribu wako wewe na rafiki wa karibu sana wa marehemu Kanumba Ray Kigosi ukoje?
Aisee, naweza akasema labda sasa hivi na miaka 4 au 5 sijawahi muona.
Nataka kuwasiliana.
Lakini hatuna ugomvi, hatuna nini, lakini hatuwasiliani. Ila sina ugomvi naye, sina nini, lakini hatuwasiliani.
Mimi nilikuwa na swali kwa Mama Kanumba.
Ndio.
Toka marehemu mtoto wako Kanumba amefariki, kitu gani ambacho unakimiss kwake?
Yaani ni vitu vingi sana.
Mm.
Kwanza namisi ule uwepo wako, Namisi upendo wake, namisi wale watu walikuwa wanajifanya kwamba ni rafiki wa Kanumba kwa wakati ule yuko hai.
Ndio, kwa wakati huo yupo hai. Ndio.
Sasa hivi ameondoka duniani, hawataki hata kuniona. Kuna wengine anakwambia, mama Kanumba akija hapa ataanza kulia.
Mm.
Yeye mtu wa kulialia, tukamwambia ndugu yangu hajawafika. Wengine hawajawahi hata kuzaa.
Ndio.
Kwa hiyo uchungu wa mtoto haujui. Leba haijui. Kwa hiyo yeye atasema, mama Kanumba akija kuja huyu unamsamehe. Lakini mwanamke aloingia leba akajua uchungu, atajua kwa nini mama Kanumba analia.
Hapo po kwenye kusema kwamba hao marafiki, watu wa karibu wa Kanumba walikuwa wakutafuti mpaka kwa sasa hivi. Lakini mi naamini kwamba marehemu aliacha kampuni na aliacha baadhi ya kazi zake ambazo zilikuwa nyingine zipo mikononi mwa watu, nyingine zilikuwa zimeachwa chini ya kampuni yake. Yaani unapata yani kwa hivyo alivyoviacha, una faida gani unaipata?
Kwanza napenda kuambia kwamba naishukuru serikali yangu.
Mm. Ndio.
Baada ya miaka 7 ililiona hili, ikaamua kwamba mikataba yote irudiwe, akiwemo Kanumba, Mzee Majuto, wote wametangulia mbele za haki, Mzee Majuto.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa faraja, nikajua kwamba haki ya mtu haipotei.
Kweli.
Ndio.
Kwa maana hiyo zilivyorudiwa, mimi kweli nilikuwa nalia, nilikuwa nikienda nakuta movie za Kanumba zinaonyeshwa na ambulia kulia. Lakini sasa hivi naishukuru serikali yangu ya awamu ya 5 chini ya uongozi wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli na Mheshimiwa waziri wangu wa tasnia ya
Habari na michezo.
Michezo, habari, sanaa.
Aisha Makwembe.
Ndio, Mwakyembe.
Mwakyembe wameweza kuliona hili.
Ndio.
Kwa kweli wameweza kunifuta machozi. Mimi siku zote huwa nawaambia,
Ndio.
mimi ni Mkristo.
Ndio.
Wana wa Israeli wameteseka Misri miaka nenda rudi, lakini siku moja Mungu alisema, nimesikia kilio chenu, nimeyaona machozi yenu.
Ndio.
Kwa maana hiyo serikali iliona kilio changu. Mimi kila nilikuwa nikiojiwa naambia mimi sina faida ya movie za Kanumba, lakini serikali yangu ikakaa chini ikaona kilio changu, ikaona machozi yangu, ikanitoa Misri kwenye utumwa, ikanibeba.
Ndio.
Na sasa hivi nasema asante serikali yangu, asante Mheshimiwa John Pombe Magufuli, asante Mheshimiwa Mwakyembe.
Okay, hapo hapo nataka niongezee kidogo.
Na
Wakati serikali ilishinikiza watu wapitie tena mikataba ya marehemu Kanumba na wale wanaocheza movie wengine pia kina King Majuto na wengine. Wewe Step walikuja wakakulipa kiasi cha pesa kuhusiana na movie za Kanumba. Je, kile kiasi ambacho ulilipwa na Step kilikidhi kazi ambazo kazifanya Kanumba nyuma au kilikuwa umekichukuliaje wewe kama wewe?
Kiukweli Waswahili wanasemaje, kama hutashukuru kidogo hata kikubwa huwezi kushukuru.
Ndio.
Mimi nilikuwa sitegemei kupata chochote kutoka kwenye movie za Kanumba. Yaani mimi kwangu niliona for sudden, yani kama nimeokota.
Umeokota dodo kwenye mkorosho.
Kwa hiyo mimi nilichopewa na Steps nasema asante kupitia serikali yangu.
Sawa sawa.
Nilikuwa sitegemei chochote kupata.
Kupata
Mimi nilikuwa mtu wa kulia tu. Lakini hicho walichonipa Steps, na bado niko nao bega kwa bega Steps.
Na tukisalia hapo hapo kwenye malipo ya kutoka Steps, tumeona kuna malalamiko kutoka kwake baba yake Steven Kanumba baada ya kupokea hayo malipo ukamsahau kumkumbuka, unafuja pesa, unafanya mambo yako. Hili lina ukweli, na kama ukweli upo basi ukweli ni upi?
Nawashukuru, mmeniuliza swali zuri. Naomba niliweke wazi leo.
leo
Baba yake Kanumba hajawahi kuja kwenye msiba
wa
Wa
wa Kanumba.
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 Kanumba alivyokufa, walimtumia tiketi ya ndege,
Ndio.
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 wakamtumia gari ya kumtoa Shinyanga mpaka Mwanza Airport.
Ndio.
Hakuwahi kuja.
Usiniambie.
Na mpaka leo hajui kaburi la mwanae, lakini anaposikia kuna hela anakuja. Je, ana uhakika Kanumba alikufa?
Ehe, hapo hapo pia kwenye kusema kwamba baba Kanumba hakuwahi kuja kwenye msiba wala hakuwahi kufanyaje. Mimi nataka kujua huyu baba anayelalamika kwamba unafuja mali ni baba mzazi wa Kanumba, kwa sababu wengine wanasema kwamba yule sio baba mzazi wa Kanumba.
Inawezekana ni kweli. Maana yake Kanumba tangu alivyohamia Dar es Salaam, baba Kanumba hakuwahi kufika Dar es Salaam, hakuwahi kujua mwanae yuko wapi mpaka alivyomuona kwenye ma TV.
Kwa nini unasema inawezekana ni kweli?
Kama ni baba wa kweli, angejua mwanangu kabla hajafa anaishi wapi, mawasiliano yanakwenda vipi, nini. Sio unasubiri kwenye faida ndio unakuja juu, ili liwe fundisho kwa wanaume wanaotelekeza watoto.
Ndio.
Aha. Basi hapo hapo mimi nataka nijazie kitu kimoja. Baba Kanumba alikwenda mahakamani kufungua kesi akiomba mahakama iweze kusitisha kwa wale watu, yani mmoja wapo ni wewe, kwamba kutumia jina la marehemu Kanumba kwa kujinufaisha wewe mwenyewe. Hii uliichukuliaje?
Mimi sijapata nani yoyote ya mahakama.
Lakini tetesi umezisikia.
Hapana, sijazisikia. Na kama zipo nitaenda mahakamani. Kwani jina ni jina. Mimi naitwa Flora, nitakataza mwingine asiitwe Flora? Kwani majina tunalipia vati? Na kama yeye ni baba kweli wa kweli, tangu mwanzo angeuonyesha ubaba.
Na baada ya msiba wa marehemu Kanumba, hivi hakukuwahi kutokea kitu chochote ambacho kikawakutanisha nyinyi, we familia ya baba na mama, mkazungumza?
Kwa bahati mbaya, tangu nikiwa Shinyanga nilikuwa sina mawasiliano. Alimkana mwanangu mapema.
Ndio.
Kwa hiyo hata nimekaa Shinyanga more than 22 years.
Okay.
Na Kanumba kazaliwa pale, kasomea pale, hakuwa na mawasiliano naye.
Ndio.
Kanumba kahamia Dar es Salaam, hakuwa na mawasiliano naye.
Kanumba kafa, we baba mtu mwanao kafa, mpaka leo hujui kaburi lake. Hata msiba alikataa usiwekwe kwake. Leo hii unadai nini?
Hapo kwenye kusema alikuwa hawasiliani naye, wazazi wengi huaga pale baba na mama wanapokuwa hawana maelewano, huaga wanawajaza watoto maneno ya kuwachukia wazazi wao. Ina maana ukuwahi kujaribu kumweka Kanumba karibu na baba yake au na Kanumba mwenyewe, kutokana na yale maneno uliomshibisha akaona huyu sio babangu, kwa hiyo nisikae naye karibu, kutokana na wewe ndio ulikuwa unamfanya unamjaza hiyo kitu.
Kwa bahati mbaya au nzuri, Kanumba aliwahi kukaa kwa baba yake miezi 9.
Mm.
Lakini alichokiona kule mwenyewe alinyosha mikono. Na kile kilinisaidia Kanumba kumweka kwenye line.
Lakini
Maana Kanumba alikuwa akija anambia nitakurudisha kwa babako.
Mm.
Hilo kosa alirudi tena. Kwa maana hiyo Kanumba yeye mwenyewe alikata mawasiliano na baba yake.
Kuna swali alikuuliza dada mara ya kwanza na ukasema kwamba inawezekana baba Kanumba asiwe yeye ndio baba mzazi wa Kanumba. Kwa nini ulijibu hivyo?
Najibu hivyo kwa vile hakuwajibika kama baba.
Lakini ukweli uko wapi kwamba ndio baba yake mzazi?
Ndio baba yake, lakini hakuwajibika.
Hasa kwa kitambo hichi kidogo ambacho kimepita na Step kukupa kiasi cha pesa ambacho kwa ajili ya ile mikataba ya Kanumba alizocheza movie nyingi, inaonekana kwamba mama anazidi kumtenga baba kwa sababu tu tayari ushapata pesa. Hii imekaaje?
Hakuwahi kunisaidia kwa chochote. Mimi nilimwambia piga hesabu yako Kanumba mpaka nakufa. Ikifika shilingi 500 basi nitakupa.
Mm.
Yaani 500 jelo.
500 jelo nitakupa.
mimi nataka kufahamu wewe na baba Kanumba mlitofautiana na kila mmoja kuendelea na maisha yake, Kanumba akiwa na umri gani?
Mm.
Kwanza niwaambieni ukweli, mimi nilikuwa mchepuko, sikuwa mke wake.
Au kuwa mke wake. Ana mke wake na ana watoto huko kwa hiyo mke wake.
Ana mke wake kabisa, ana watoto huko kwa hiyo mke wake. Kwa hiyo
Aha, kwa hiyo alivyokupa mimba akakukimbia.
akaniacha.
Ehe.
Lakini kwa vile mimi nilikuwa kazini, mimi ni benka.
Na unaonekana msomi hata unavyojibu.
Mimi ni benka. Kwa hiyo alivyoniacha nikamwambia go to hell.
Mm. Ukushindwa kuishi.
Sikushindwa kuishi.
Mm.
Wakati
Na wakati ule nilikuwa nimetoka kwa mme wangu. Kwa hiyo nikamwambia wale wale ndo wale wale, haya.
Mm.
Na wakati kabla ya baba Kanumba ulikuwa na mumeo kwenye ndoa yako.
Kwenye ndoa, mimi Shinyanga wananijua Mama Kajumulo.
Ah, okay.
tuliapo hapo Mama Kajumulo, tuongee vizuri, twende taratibu kidogo tupate kitu. Nimepata kitu kingine, nataka nitambue kipindi ambacho upo na baba Kanumba na ulisema kwamba ulikuwa mchepuko.
Mm.
Kipindi hicho wewe ulikuwa na mume wako.
Hapana.
Alikuwa ameshaachana na mume wake.
Nilikuwa nimeshaachana na mume wangu.
Na mimi nataka kufahamu hapo hapo kwa sababu tunawafahamu tunapokuwa kwenye mahusiano, tunakuwa tunafahamu namna wanaume wanapotutreat kabla ya na baada ya.
Mm.
Hivi ni kweli alikuwa hivyo tangu mwanzo wa mahusiano yenu kabla ya ujauzito au ilitokea tu akabadilika baada?
Ile baada tu ya kumwambia na ujauzito akabadilika, lakini nikamwambia sio tabu, na kazi yangu nzuri, nitalea mwanangu, nitalea mimba, nitalea na mtoto wangu.
Akabadilika.
Unadhani ni kwa nini alibadilika?
Sijui. Labda alimuogopa mke wake au nini.
Ehe. Lakini hapo hapo mimi na swali anaposema kwamba baada ya yeye kuwa na mimba akamkimbia. Pia mpaka anamzaa Kanumba akawa hana habari na mtoto na mama. Mimi nataka kujua ni kikubwa kipi kilitokea mpaka ni baba asitamani hata kukaa hata kwenye msiba. Msiba ni jambo zito.
Halafu tayari Kanumba alikuwa na jina.
Huwezi kuacha kwenda kumzika mtoto wako. Ina maana kuna kitu kilikuwa kikubwa baina yako mama na baba
Kanumba star
Kwa sababu tulikuwa tunaona taarifa kipindi kile cha msiba, baba Kanumba yuko njiani, mara baba Kanumba azuiwa, mara baba Kanumba ambiwa ole wako ukanyage.
kilicho. Ndio, hajafika, ndio.
Kwa hiyo
Ndio.
Hiyo mngemuuliza yeye kitu gani kilimfanya asije. Hata 40 yake walimtumia tena nauli, hakuja.
Ndio. Hakufika.
Sasa hiyo mngemuuliza yeye, sasa inakuwaje hapa anaposikia kuna mafanikio ndo baba unakuja?
Familia yake ya Kanumba ya kibabani, ndugu wa baba Kanumba walikuwepo?
Kanumba hakuwahi kutambulishwa kwenye familia. Unajua mila za Kisukuma,
Ni kweli.
Ndio.
unapozaa na mwanamke nje ya ndoa, cha kwanza umlipie mahali yule mtoto ili ndiye atambulike kwamba ni wa kwao.
Ndio.
Kwa hiyo Kanumba alikuwa mtoto wa ujombani.
Ndio.
Naomba mnielewe. Kanumba alikuwa mtoto wa ujombani. Hakuwahi kulipiwa mahali ili ahalalishwe kwamba yeye ni Msukuma.
Ndio.
Hiyo moja. Na hakuwahi angalau kuitwa kwenye familia.
Kujua ndugu zake.
utambulisho.
Hata ile basi sio kirasmi, ile kipembeni pembeni, njoo huyu mtoto wa nani wa baba yetu.
Na Kanumba kwenda pale ni yeye mwenyewe aling'ang'ania, ni Kanumba ndiye aliyemtafuta baba, sio baba alimtafuta Kanumba. Ndio maana nawaambiaje, baba Kanumba anasubiri pale kwenye mafanikio ndo anakuja.
Ndio.
Ndio maana nakwambia inawezekana labda hakuwa baba yake.
Tukiachana na hii ya Steps ambayo tunaizungumzia sasa hivi, umesema mara nyingi Baba Kanumba huwa anakuja wakati wa mafanikio. Ameshawahi kukusumbua mara ngapi mafanikio ambayo akisikia umepata hiki kile?
Tangu Kanumba alivyofariki, nashukuru serikali haikumjua, mirathi haikumjua mpaka juzi walivyotamka kwamba haki za Kanumba nini, na nikashangaa from nowhere anaibuka tu tena, lakini nashukuru.
Ndio. Aliibuka kwa kutafuta kwenye simu.
Nitafute yani kuna watu sijui wanajiunda nini na nini, lakini nashukuru
Okay, hapo hapo.
Una mawasiliano naye ya simu?
sina na wala siyataki.
Mimi unajua Odo, kuna kitu nashindwa kuelewa kwa mama, samahani kama namchimbua sana, kwamba yaani unataka kuniambia mama kwamba hata mawifi zako, ndugu zake na baba Kanumba, ulikuwa huna mawasiliano nao?
Mchepuko na hawajui.
Siwajui, mimi nilikuwa mchepuko, nitawajuaje?
Mchepuko Odo, michepuko labda kwa sababu ni kizamani, michepuko ya sasa hivi utaacha kumjua wifi yako.
Zari, wewe wifi zako unawajua?
Huu mchepuko wa kimila bana.
Wewe wifi zako unawajua?
Wasukuma wanawajua?
Yaani mimi sijui ndugu yake hata mmoja.
Mbali na Wasukuma hapa pada tulipo hiyo dada zake nani unawajua?
Nawajua.
Mnafahamiana vizuri.
Ndio, vizuri tu.
Basi mila zinatofautiana.
Wewe una bahati, mimi bahati hiyo sikuipata.
Oh.
Sawa.
Wakati huo huo basi mimi nataka nijue kitu kingine tofauti na hicho ambacho tulikuwa tunakizungumza. Kuna wakati ilivuka kwamba watu wanataka sasa, yani ulikuwa unataka kutengeneza filamu ya maisha ya Kanumba. Hii iliishia wapi?
Kwa kweli naishukuru serikali yangu. Baada ya kuwa ameweka mchakato wa mikataba kurudiwa nini na nini, nashukuru serikali imeamua ili kulibeba na kwa kushirikiana na Steps. Kwa kweli Steps mimi nawashukuru sana. Hawanidai wala siwadai.
Okay.
Na kwa kushirikiana na serikali yangu ya awamu ya 5 na Steps Entertainment wameamua kuchukua kutengeneza movie ya maisha ya Kanumba documentary.
Okay.
Ndio.
Na tayari iko kwenye mchakato. Na nitawaomba nyie watu wa Global, Kanumba alikuwa wenu.
Ndio.
Kabisa.
Nikija msinikwepe.
Ndio.
Lazima, lazima.
Naomba mkono wenu.
Karibu sana.
Karibu.
Kwa hiyo iko vile na baadaye tutawaita mtasikia.
Kweli.
Kwa hiyo documentary ya Kanumba iko vizuri. Yaani naishukuru sana sana serikali yangu, namshukuru waziri wangu Mwakyembe, rais wangu namshukuru. Hii documentary inakuja rasmi.
Na
Lakini Steps kama Steps wenyewe hawawezi, na serikali kama serikali haiwezi peke yake. Kwa hiyo naomba mikono ya wadau.
Ndio. Ndio.
Mama Kanumba, naona mara nyingi inapofika tarehe 7 ya mwezi wa 4, wasanii, watu wa kawaida, hasa hasa nataka kuzungumzia wasanii ambao wanaweza kukufikia wewe kwa ukaribu zaidi. Huwa wanaposti sana picha za Kanumba na kumtakia apumzike mahali pema peponi, lakini pia huwa wanakuposti na wewe, wanakupa pole. Ni mara ngapi wasanii huwa wanakuwa na wewe pamoja hata kama hakushiriki katika kile unachokifanya, labda kwa simu, mama leo tunakumbuka Kanumba hivi na hivi, kwa faraja tu ile.
Kiukweli mimi siwezi kuwalaumu. Unajua kadri siku zinavyokwenda Kanumba hawezi kurudi tena, lakini nawashukuru na mimi wanasoma, wananipa pole mama, Mungu akutie nguvu, akupe moyo. Wanaopata nafasi na kuwa nao makaburini, ambao wakupata ndio hivyo wananitumia pole. Kwa kweli nawashukuru wasanii.
Okay. Mi hapo hapo nataka nirudi kidogo. Unajua Kanumba kajaribu kufanya mambo makubwa sana kwenye tasnia ya movie hapa nchini Tanzania, hilo halina ubishi.
Ndio.
Lakini Kanumba pia kawainua wana sinema wengi sana kuingia kwenye hii game ya kiwanda cha sinema hapa nchini Tanzania, akiwepo Wema Sepetu. Wewe binafsi unamzungumziaje Wema?
Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Ndio.
Napenda kulizungumzia wazi. Yaani mimi Wema Sepetu nikikutana naye hata sasa hivi yuko pale, hata kama ana shilingi yake moja, huwa anatamani aivunje ile shilingi, nusu nichukue mimi, nusu achukue yeye. Sina tatizo na yule mtoto, na nampenda na yeye ananipenda.
Umesikia kipindi matatizo ambayo yamemkuta hivi karibuni na umemtafuta labda hata kumpa
Nimesikitika sana.
Kumpa pole.
pole?
Simu zake nizo nazo nikipiga wanasema hazipatikani, lakini mimi niko na yeye na namuombea. Kama kweli kitu hicho kilitendeka, Mungu ambadilishe.
Ndio. Ndio.
Kama unataka kumwambia kitu kizuri Wema kuhusiana na kiwanda cha Bongo Movies, unataka kumwambia kitu gani na kwa nini unamwambia hicho kitu?
Yaani mimi Wema ni mwanangu na nampenda sana, na naomba Mungu ambadilishe kama kweli Wema ni Muislamu.
Ndio.
Naomba sasa hivi ajizatiti kwenye dini, abadilike kabisa.
Mimi nampenda sana, sina tatizo na Wema. Si Wema hajawahi nikashifu. Wema sijui nimwelezeeje,
Yaani nataka nijue abadilike na kipi ili akisikia ajue.
yaani abadilike.
Kama kweli zile tuhuma nazo.
Kama kweli haya zile tuhuma anazo, wanazomtuhumu nazo, kama ni kweli, mimi sijui.
Alizokuwa nazo, ndio. Ndio. Ndio, una uhakika.
Kwanza kwenye mitandao wasiingiage.
Ndio.
Namuomba na namuombea kwa Mungu ambadilishe.
Okay.
Kama mzazi anamuomba Wema abadilike Mama Kanumba.
Na
Na kama ningekuwa na nafasi ya kuonana naye ana kwa ana, naomba nionane naye, nikae naye chini.
Ndio. Ndio.
sawa, tukatambuka tunaliweza, liko ndani ya uwezo wetu, tutalifanikisha.
Tutalifanikisha lipo. Ndio.
Na tukisalia hapo hapo kidogo, ninatamani kidogo tufanye kwamba Steve Nyerere yuko mbele yako, anataka kusikia neno moja tu kutoka kwako, unamwambia nini?
Mi wapi?
Yaani kama Steve Nyerere angekuwa hapa mbele yako sasa hivi ungetamani kumwambia kitu gani?
Ndio yuko mbele yako.
Mimi Steve Nyerere ni mwanangu, nampenda sana, tunakutana. Mimi namuomba Steve Nyerere kama hizi issue zinatokea za wasanii, asinisahau aniite.
Wasanii.
Mimi I'm flexible.
Ndio. Unafiti popote pale.
Nafiti popote.
Mama yuko vizuri.
Ndio. Sana, iko vizuri.
Na najiamini.
Sana.
Sana.
Kwa hiyo chochote kinachotokea, wakihitaji mawazo yangu, wakihitaji nini, niko tayari.
Mtaani unakotembea, kwenye mizunguko yake kwa kawaida, watu unapotembea wanapokutambua Mama Kanumba, huwa kinatokea nini?
Yaani kwanza nashangaa, kwa mfano kama leo nimekaa sehemu mimi sipajui huko, lakini mtu anakuja, Mama Kanumba, kunywa soda, mama nasema kweli mwanangu, tulizika mwili, roho yako inaishi.
Bado ipo roho yake.
Okay. Kuna kipindi alitangazwa kijana mmoja, jina lake nimelisahau kidogo, kwamba huyu ndio atakuwa mrithi wa Steven Kanumba.
Ramegaris walikuwa wengi wengi kidogo.
Na walikuwa wengi.
Mwisho wake umefikia wapi?
Unajua mimi ninachokwambia, ndio maana nakwambia Kanumba bado anaishi.
Okay.
Naona Kanumba hajamchagua mtu wa kurithi nafasi yake.
Nafasi yake.
Mimi naweza nikazungumza inaonekana kama nafosi, lakini yeye hajamchagua.
Ndio.
Kweli.
Na
Na yupo kijana mwingine akiongea, mkimfungia mle chumbani, sauti ni Kanumba mwenyewe, na
Unaweza ukasema Kanumba.
Kabisa.
mkimuhitaji nitamleta.
Sawa.
Ndio. Hapo hapo Odo, mimi nilikuwa na swali kwa mama.
utatuletea siku moja
Yule Seti Bosco yule ni mtoto wako?
Yule Seti Bosco naweza kusema ni mtoto wangu, ni mtoto wa marehemu mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja. Na sasa hivi niko naye nani?
Kimara.
Kimara, ehe. Manake kwamba hapa ulivyokuwa unamzungumzia Kanumba sijamsikia ukimzungumzia, ndio maana nimekuuliza. Na yeye pia ndo alikuwa anasimamia mali za Kanumba baada ya Kanumba kufariki. Sasa kwa sasa hivi kampuni za Kanumba bado zipo au zimekufa?
Kampuni ipo, lakini kama mnavyojua, yani nguzo ikidondoka matawi yanayumba.
Ndio. Ndio.
Na kuja kujikusanya tena kuwa na
Nguzo imara.
Nguvu moja.
nguvu moja, uti wa mgongo ule kusimama inakuwa kazi.
Ndio.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi tunakuja.
Hivi wale watoto walikuwa wanakuja wale, mimi huyu na ujauzito nini, mimi mtoto wa Kanumba, imeishiaga wapi ile?
Wakina
Hamna kuna hata mmoja ambao ulipata matumaini naye?
Mama kadhibiti.
Wale walikuwa wanatafuta kiki. Unajua wale walivyosikia Mama Kanumba anatoka Bukoba wakajua Amwelei ni
Wanataka
Mshamba.
mshamba.
na kipindi hicho alichosikia Mama Kanumba akapiga
Sasa
Akasema, wakasema ilikuwa mwanzo ile, ilikuwa
mshiko mkubwa kwa ajili ya mwanae kutoka steps. Hazijaja nyingi zaidi.
Ilikuwa ni mwanzo kipindi kile cha msiba
mwanzo.
Mwanzo wakati wa msiba.
wa marehemu Kanumba, wanawake wengi sana walijitokeza, wanasema wana ujauzito, wengine walijitokeza wana
Okay.
Kuna yule alikuja na mtoto wa kiume.
watoto. Ndio, kuna wengine wanao walitoka huko nani East Africa.
Wale hebu jiulize, Kanumba alikuwa anazaa mikoani, kwa nini Dar es Salaam hakuzaa? Wote walikuwa wanatoka mkoani.
Okay.
Kwa ulipambana nao vipi?
Dar es Salaam
Uliwajibu hivyo hivyo au tu?
hivyo hivyo.
Hukutaka hata kusema basi mkapime DNA.
DNA apime na nani?
Chezea Mama Kanumba.
Dakika ya 3 tangu imetimia pale saa 1 tunataka nikwambie hii hapa ni ya leo kali.
Ya leo kali.
Tunaye mama yetu kipenzi sana, Mama Kanumba mwenyewe, tunazungumza naye, tunapiga naye story, tunafurahi.
Na
Mimi sikutamani kulizungumza hili, lakini sikutamani kuuliza hili swali, lakini naomba tu niliulize. Mama Kanumba, ikifika ile siku ambayo Kanumba aliaga dunia, kuanzia tu asubuhi unatoka kitandani, unakuwa katika hali gani? Unafanyaga nini? Yani hivyo.
Yaani ile hali kwanza nikiwapa historia, mimi wakati Kanumba kabla hajafa nilikuwa na kilo 99. Baada ya Kanumba kufa Ilishuka nikafikisha kilo 45. Mashehe wameniombea, watumishi wa Mungu wameniombea, mpaka ile kuja kunitoka. Mpaka saa hizi naona sasa nimeanza tena kunenepa.
Mwili umekuja.
Unasikia? Niliumia sana na ile tarehe ikifika, kwanza kabla ya kufika ile ikikaribia tu ile, kweli huwa naumia.
Ukishaingia ule mwezi.
Naumia sana. Japokuwa kuna wengine hata kushiriki, yani wengine hawaguswi japokuwa walihusika lakini hawaguswi. Ila nawaombea kwa Mungu na nimeshawasamehe.
Okay. Mama Kanumba, unaishi maisha gani tofauti na kwenye movie, labda maisha unayoishi ya kawaida yakoje?
Maisha yangu kama unavyoniona, nimekwambiaje? Nikipata nyanya, ubahatike uje pale kwangu. Nikipata nyanya nauza, nikipata mchicha nauza, nikipata nini, I'm all weather.
Hivi ile kusema kwamba Mama Kanumba ndio hivyo mwenyewe unatafuta hela zako mwenyewe, wanasema Mama Kanumba bwana anapenda sana kurelax. Akiwa na hela yake mwenyewe anatoka anakwenda kukaa. Hivi ni kupunguza mawazo au ndio utaratibu wako?
Of course. Mimi ndio utaratibu wangu.
Tangu enzi za uhai.
Tangu enzi za uhai wa mwanangu, ndivyo nilivyo.
Mama Kanumba angekuwa anaendekeza stress Odo. Mama Kanumba angekuwa anaendekeza stress, unafikiri ungemuona hivi? Ni mama wa kisasa, si unamuona kabisa.
Sawa, umecheza movie ngapi baada ya kufariki Kanumba mpaka hivi sasa?
Kiukweli kabla ya Kanumba kufariki mimi nilikuwa sieleweki kwenye movie. Lakini baada ya Kanumba kufariki, mimi kabla ya hapo nilikuwa na act shuleni enzi zile kwenye stage. Mimi sekondari nimemaliza mwaka 74. Kwa hiyo nilikuwa na act kwenye stage, lakini una act unaogopa. Wakati ule mtoto wa kike kusoma ni tabu nini, unajiuliza wakinijua nini. Lakini baada ya pale kumbe ile mbegu ilikuwa imepandwa kwangu ikaota kwa Kanumba. Na baada ya Kanumba kufa akaamba there is no way out. Wacha nirudie fani yangu. Kwa hiyo nikaingia mazima kwenye fani yangu, nashukuru nafanya vizuri.
Na umeshafanya movie nyingi?
Nyingi sizijui hata hesabu.
Na wanakulipa vizuri.
Nashirikishwa. I say nashukuru.
Wanasema labda uliingia kwenye movie kwa sababu tu ulipata ile nafasi ya jina kuwa kubwa la marehemu mwanao, kwamba hii itakupa pesa, lakini haikuwa ndoto yako. Hii imekaaje?
Kanumba mwenyewe anajua. Alikuwa akicheza, nikiangalia kwenye TV anarudi nyumbani anaambia mama nikosoe. Wapi nimekosea? Alikuwa anajua kwamba mimi nilicheza, niliwahi kuwa best actress. Mimi nimesoma Tabora. Kwa hiyo alikuwa anajua kwamba mama ni msanii. Kwa hiyo mimi sikuingia mle eti kwa vile Kanumba alikuwa, hapana. Hata kesho hata kesho kutwa watafute nilosoma nao Tabora watakwambia. Wakati unaitwa Flora, Flora kweli. Mama Flora alikuwa anacheza. Nimecheza movie nyingi na kina Obi Okonkwo, No Longer Tears. Kuna No Longer Tears na nimesahau kidogo. Lakini zile novel za Kinigeria.
Zile novo zile.
Mama Kanumba, yani una experience sana kubwa ya kujibu maswali.
Ndio tulikuwa tunacheza.
Huu uhodari unaotoa wapi?
Kakwambia msomi.
Kwanza mimi nimesoma literature. Nimesoma literature. Nikasoma literature, nikaja nikasoma accounts and banking. Kwa hiyo najiamini.
Hongera.
Kabla hatujamaliza Mama Kanumba, kabla hatujamaliza nataka tulikuwa tunakuuliza kuhusu Baba Kanumba, si ukafanyaje nini, ukawa unajibu zile shutuma.
Odo, hapo hapo.
Mimi naomba mtumie salamu sasa hivi, labda unataka kumwambia nini haswa?
I say Baba Kanumba.
Yaani najiuliza, unajua, yani kabla hajatuma salamu najiuliza kwa nini ukimuuliza swala la Baba Kanumba kwanza anacheka? Ni ule mtonyo ulioupiga steps au
Hapana.
Hamna,
inakuwaje?
Hapana.
yani anakushangaa.
Yaani najiuliza, yaani mimi najiuliza.
Baba Kanumba salamu zake.
Naomba ili liwe fundisho kwa wanaume wote wanaotelekeza watoto wao kupitia kwako. Lakini mimi nimekusamehe.
Ila umemfundisha.
Ili liwe fundisho, na unajua wewe Baba Kanumba hukuwahi kucontribute even a single cent kwa mwanangu, kwa mtoto.
Kwa mtoto.
Kwenye msamaha huu ambao umempa, ikitokea ikatokea chochote kinachomhusu Kanumba utamgaia au msamaha tu kwamba hutaki shida naye?
Au akimpigia simu atapokea. Si umemsamehe? Au akataka mrudiane, akataka mrudiane.
Hivi kama anatokea leo baba nitaka niulize kama ametokea leo Baba Kanumba akaja kuomba msamaha akasema ndugu yangu bwana turudiane kama zamani,
Mrudiane.
Hapana, hapana, hapana.
maisha yaendelee. Hii imekaaje?
Kwani hicho kitabu nishafunga mimi cha mapenzi.
Kwani kuna babake mwingine Kanumba ambaye labda
Yupo, lakini kwake nishafunga.
Kwa hiyo yupo mwingine
Kila mtu alale nyumba. Hapana, na wajukuu 13 ndo waume zangu.
Sawa, dakika ya 9 Mama Kanumba, tunataka ututambulishie labda kama kuna kazi mpya inakuja ili tuweze kumalizana na wewe tusikuchoshe. Kitu chochote kuhusiana na kazi zako ambacho unataka Watanzania wajiandae kukipokea.
Kazi mpya inayokuja kwanza hiyo kama nilivyowaambia ya documentary ya maisha ya Kanumba.
ya Kanumba.
Kwangu mimi naona kama ni deni. Baba Kanumba naye ungelizungumzia hilo documentary ya mwanangu, akasema mzazi mwenzangu we, hilo swala zuri. Wewe unasubiria tu kwenye mtonyo.
Sasa azungumzie documentary, anajua aliishije?
Hiyo moja. Ajui.
Baba Kanumba anaangalia mtonyo huyo.
Pili.
Kaona mama kapiga mtonyo mrefu, ngoja hapa hapa, haiwezekani.
Pili, kuna movie tunatengeneza seti sasa hivi niko naye. Tunafanya vizuri. Kuna movie inakuja ina muonekano wa kidini. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi Kanumba the Great Company inarudi.
Inarudi ndio.
Matawi yanaanza kuota sasa.
Itasimama kama mwanzo.
Itasimama.
Kwa
Mungu
Kwa uwezo wa
hiyo
yuko pamoja nasi.
Mungu.
sasa hivi mahusiano yako na Seti yamerudi vizuri? Maana kuna kipindi nasikia kama alivimba vile mkakosana, kila mtu akana
Ujana foolish age ile.
ilikuwa inamchanganya.
Alivimba si alisema mama na yeye baada, maana wakati marehemu Kanumba yupo hai, Seti alikuwa free na mali za marehemu. Baada ya mama sasa marehemu kufariki, ukawa unabana. Kwa hiyo na yeye akaona bora kuachie, akaondoka, mkawa hamna mahusiano mazuri kabisa.
Kanumba alikuwa hawezi kitu chochote bila mimi. Hawezi kufanya kitu chochote bila kuniconsult. Kwa hiyo na yeye alikuwa pale kama mdogo wake. Lakini siri zote kila kitu nilikuwa najua mimi, lakini mimi nilichukulia kama mtoto tu yuko pale. Lakini sasa hivi tunarudi upya. Unajua foolish age ikipita inapita, unajitambua.
Kabisa.
Sawa, Mama Kanumba wakati ameingia tu alisema kwamba sisi tunamaliza naye. Gabi, una chochote?
Mimi cha kumalizia tu, nitaka nimuulize mama kitu kimoja. Kama leo nakutana na waziri wa michezo sanaa Mheshimiwa Elson Mwakyembe, ni kitu gani utamuelezea kuhusiana na movie za Bongo lakini pia kiwanda cha Bongo Movie?
Mheshimiwa Mwakyembe nitamwambia kwanza nashukuru huu utaratibu unaoenda. Steps imerudi. Na Steps ilikuwa mkombozi kwa kweli kwa wasanii.
Ndio.
Ilikuwa inatoa ajira kwa vijana nini na nini. Sasa hivi tunashukuru imerudi. Nitakachoendelea kumuomba Mheshimiwa Mwakyembe waendelee kutafuta another alternative. Tusitegemee njia moja ya Steps. Watafute na kwingine, njia nyingine.
Njia nyingine ya kufanya filamu za Kitanzania zikauzika na kutangazwa, si ndivyo?
Ili vijana waendelee kupata ajira.
Sawa. DJXY, Mama Kanumba alivyoingia tu alisema anaomba kitambaa cheupe. Are you ready? Sawa, tunakwenda kucheza kitambaa cheupe sisi na Mama Kanumba hapa.
Mama Kanumba.
Lakini bado tunatumia mtandao wa Airtel, the smartphone network, ndio ambao wanatupa nguvu ya kuweza kuzungumza na Mama Kanumba vizuri kinoma noma. Kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao unapenda kuchati, basi tumia mtandao wa Airtel kwa sababu unapiga dakika moja, sekunde moja kwa dakika moja Airtel kwenda mtandao wowote na inakuwa noma sana. Ndani ya Katambuga sisi tunatumia Airtel bana.
Na hata vifurushi vyake vina gharama nafuu sana. Kwa mfano kama mimi nina shilingi 1000 yangu, najiunga mwenyewe shilingi 1000 siku tatu, napata dakika 10 kwenda mitandao yote, dakika 100 Airtel kwenda Airtel, napata SMS zaidi ya 1000, napata na GB nzima, GB moja kwa siku tatu.
Yeah. Yes.
Kwa ni kitu kizuri, tuko katika lisaa la pili, lakini lisaa la pili la Katambuga na ni lisaa la pili la Airtel.
Airtel Network.
Airtel the smartphone network. Sisi hatuna la kusema zaidi ya kumwambia mama karibu. Tunashukuru kwa kuja.
Asanteni. Asanteni. Mimi naishukuru na washukuruni vijana wangu, bado mnanitambua na bado mnanirespect.
Haya. Haya, asante mama.
Kitambaa cheupe XY tunacheza na Mama Kanumba.
Thanks a lot.
Asante sana, tuko live.
Tuko live, tuko live.
+255 Global Radio.